Mama, bado unanichanganya. Naomba uniambie kuna nini? Kwani mimi nimefanya kitu gani?
Na hutoelewa hadi kesho ukipewa mume na akili zako ulizoziacha tumboni zitakaa sawa.
Mbona sielewielewi kinachoendelea hapa nyumbani? Kama mbona kurudi, nimerudi tu nyumbani mapema. Sielewi, mama amenikasirikia namna hii. Ah, isije kuwa zile stori za kina Salma zimeshafika huku nyumbani. Mbona nitakoma mimi? Nitawaeleza nini ili waweze kunielewa? Mungu wangu, naomba isiwe ni kitu ambacho nakichokiwaza sasa hivi. Itakuwa balaa hii tena. Na kama ni kweli zile stori zimeshafika nyumbani zikawafikia wazazi wangu, sielewi itakuwaje. Nitakuwa nimetwishwa gunia la misumari katika kichwa changu kisichokuwa na nywele, na sijui jinsi ya kuzibeba hizo misumari. Mungu, mimi nitakuwa kwenye wakati gani? Nitafanyaje mimi sasa? Baba ndio sio muelewa kabisa, bora hata mama. Na mama mwenyewe ndio hivyo kashakasirika, kwani amekuwa akinitetea sana. Sasa na hizi stori zikifika, mimi nitaonekanaje? Mungu, hebu ngoja kwanza nimfuate chumbani kwake, labda anaweza akanisikiliza, nimuelezee kitu gani kilichotokea, maana mimi ndo naujua ukweli, wale tu wananisingizia. Mungu, hata sielewi nianzie wapi.
Mbona kunifuata huku? Una shida gani wewe?
Mama, samahani kwa kilichotokea, naomba unisikilize nikueleze.
Yaani kumbe wewe ulikuwa unafahamu kinachoendelea, alafu ulikuwa unaichezea akili yangu, unajifanya huelewi, si ndio?
Hapana mama, naomba unipe nafasi mama, niweze kukuelezea kilichotokea. Sio hivyo unavyofikiria mama.
Msubiri babako huko umweleze. Mimi nimeshanawa mikono, umenitia aibu wewe. Kukutetea kote huko, hizi ndo fadhila ambazo unanilipa, si ndio? Sasa nikwambie hivi, utalijua mwenyewe. Msubirie babako utamweleza. Mimi sitaki kusikia chochote. Sitaki kabisa ujinga wako.
Mama, nakuomba mama nisikilize. Mama, mimi sitaki kuolewa na Rashidi mama. Nisikilize mama, unisaidie, unitetee mama.
Hebu nitokee hapa, nipishe huko.
Mama, mama tafadhali. Mama, kwa nini leo hutaki kunisikiliza? Hutaki kunipa uhuru wa kunisikiliza mama? Mimi sitaki kuolewa na Rashidi. Unawapa uhuru watu wa nje kujieleza kuliko mimi. Unaamini watu wa nje kuliko mimi mama. Kama ni hivyo, mimi sitaki kuishi tena. Ni bora nife. Ni bora nikajiue, nijue nimekuwa huru. Lakini sio kuishi na wazazi ambao hawasikilizi watoto wao. Wanasikiliza watu wa nje kuliko watoto wao na kuwaamini. Mimi nakwenda kujiua. Sitaki tena kuishi mimi. Sitaki kuishi. Nimesema sitaki tena kuishi hapa duniani. Kwani hamuoni thamani yangu? Sioni thamani yangu pia hapa duniani. Ni bora nikajiue. Nimesema simpendi huyo Rashidi, namchukia. Naondoka mimi katika hii nyumba na kwenda kujiua. Sioni thamani yangu. Wote mnanichukia. Dunia yote inanichukia.
Salhati mwanangu, naomba nisamehe. Sijakupa nafasi ya kujielezea hata kidogo. Nisamehe mimi mama yako. Nisamehe mwanangu. Nakupenda. Wewe ndo mtoto pekee ambaye nimebaki naye. Mimi sitaki ya kutokea yaliyomtokea dada yako. Hivyo nisamehe mama yangu. Nisamehe mwanangu.
Naomba nisamehe pia mama. Nimetamka maneno ambayo sikutakiwa kutamka. Hii yote ilikuwa ni hasira, kwa sababu nimejiona sina thamani, hakuna anayetaka kunisikiliza mama. Nikajiona cha nini kuishi hapa duniani. Ndio maana nimeongea maneno hayo mama. Naomba nisamehe mama. Nikueleze kila kitu ambacho kimetokea siku ya leo.
Mwanangu, si unafahamu kilichomtokea dada yako. Sitaki kikupate wewe. Alafu unafahamu fika baba yako ana tamaa ya pesa. Alafu mimi nasikia habari huko kwamba mnagombania mwanaume ambaye tena ni tajiri. Mnagombania kabisa wewe na mtoto gani sijui huko. Unadhani mimi hili swala ningelichukulia vipi? Si ndio kwanza wanazidi kutuona kwamba ni kweli sisi tuna tamaa ya pesa. Naomba uniambie kama hizo habari ni za kweli au sio za kweli. Nataka unihakikishie.
Mama, mimi nitakueleza ukweli.
Yote uliyoyasikia huko mtaani sio ya kweli mama. Mimi huyo mwanaume hata sina mahusiano naye, na chanzo ni kwamba alimtuma Salma yule rafiki yangu aweze kuniletea pesa, kwa sababu amekuwa akituma watu kibao tu waje kunifuata waniletee pesa. Nilikuwa nikizikataa, na leo amemtuma Salma aniletee pesa, lakini nilipozipokea zile pesa nilizikataa, nikamwambia Salma azirudishe, lakini Salma alikataa akakimbia. Ndipo nilipoenda nyumbani kwake, nilimkuta mama yake, nikamwambia aweze kumpa Salma hizi pesa, lakini Salma muda huo hakuwepo. Ndio mama yake akaanza kuniuliza maswali ambayo yalikuwa ni magumu, kwamba nimetoa wapi hizo pesa mimi mtoto mdogo. Nilipomweleza hakutaka kuniamini, na ndipo Salma aliporudi pia akabaki upande wa mama yake kwamba ni pesa za mwanaume wangu, kitu ambacho sio kweli mama. Wote wakaanza kunishangaa na kunizomea kwamba sisi tuna tamaa ya pesa. Na pia mama, nilipokuwa nataka kuondoka ndo alipotokea huyo Hashimu ambaye alikuwa ameleta zile pesa. Alinipush, bahati mbaya nikadondosha lile kapu la samaki wakamwagika. Na ndipo akaniambia atalipia samaki wote. Hivyo ile pesa alonipa nilokuja nayo mama ni pesa ambayo alinipa Hashimu kwa ajili ya kulipia zile samaki. Na akaendelea kuniambia kwamba ananitaka mimi nichukue pesa nyingine. Ila nilizikataa mama, nikamwambia simtaki. Ndipo nikaondoka nikaja nyumbani mama. Watu wote wakawa wanatuangalia. Akawa ananisindikiza mpaka pale karibia na nyumbani ndio nikarudi. Hivyo wakaona kwamba ni kweli mimi nina tamaa ya pesa za yule mwanaume kwa sababu ni tajiri. Kwa hiyo kila kitu mama sio kweli. Na kuapia mama, haya yote nayokuambia ni uongo mama, wameutunga tu ili waweze tu kuzidi kuichafua familia yetu mama.
Sasa mwanangu Salhat, naomba uniazime masikio yako na unipe umakini niweze kukueleza. Hii dunia imebadilika mwanangu, sio kama dunia ya zamani.
Mama, kwani dunia huwa inabadilika mama?
Hujanielewa mwanangu nilivyokuambia hivyo. Namaanisha ya kwamba sisi walimwengu tunaoishi katika huu ulimwengu ndio tunaobadilisha ulimwengu. Hivyo kizazi cha sasa hivi ni tofauti sana na kizazi kilichopita. Sasa hivi mama, kumejaa na utandawazi, na huu utandawazi umekuja kwa kuharibu na kwa kusaidia pia. Kama sasa hivi kizazi cha sasa hivi huwezi kumwadhibu mtoto wa mwenzio, lakini zamani ilikuwa mtoto wa mwenzio ni wako. Kwa hivyo hata kama mtoto akikosea na mtoto sio wako, ulikuwa na uwezo wa kumwadhibu na kumripoti kwa wazazi wake. Lakini kizazi cha leo mwanangu ni tofauti kabisa. Huwezi kumgusa hata kidole mtoto wa mwenzio, utaonekana wewe ndo mbaya na unamharibu na unataka kumtesa. Ndio maana nimekwambia mwanangu, dunia imebadilika sana.
Kumbe enzi za kina bibi na babu ndo walikuwa wanaishi hivyo mama. Sasa mama, kwa nini sasa hivi ina maana watu hawawezi kubadilika tena wakaishi kama zamani?
Inawezekana mwanangu, lakini ni jambo sana gumu kufanyika kwa kipindi hiki, ni gumu sana. Alafu kitu kingine mwanangu, naomba unisikilize kwa makini. Wewe si ni mwanamke, unajitambua, si ndio? Kwa hivyo mwanamke katika hii jamii anatambulika kama mwanamke ambaye ni jasiri, mwanamke ambaye ni mjasiriamali, anayetambua haki zake, anayejisimamia, asiyeogopa fedheha, anasimama imara hata kama dhoruba gani ikimshukia. Je, unataka kuniaminisha kwamba wewe una ujasiri huo mwanangu? Kama wewe kweli ni mwanamke, una ujasiri huo mwanangu?
Hapana mama, mimi sikuwa na huo ujasiri. Kila jambo ambalo nitakaloambiwa likiniumiza huwa nalia sana. Sina huo ujasiri mama. Ila mama, nakuahidi, kama ndio hivyo mwanamke anatakiwa kuwa, na mimi nitakuwa hivyo mama. Jambo lolote ambalo nitakutana nalo ambalo linapishana na mimi, sitalichukulia na kuliweka moyoni. Nitasimama imara na kuyaacha yapite. Nitajitahidi kuwa jasiri mama, na kuahidi sitalialia tena ovyo kama mtoto mdogo. Lakini mama, hivi ni kweli baba kweli anataka kuniozesha na mimi bado mdogo nasoma?
Mwanangu, naomba unisikilize. Mimi nataka nikuonyeshe jinsi mwanamke jasiri anavyokuwa. Mimi nitaipigania haki yako, nitapambana kila namna niweze kukusimamia haki yako uweze kuipata. Nitakusomesha, wala sitaruhusu uweze kuolewa katika umri mdogo. Kwa hivyo, na wewe naomba uniahidi kama utasimama pamoja na mimi niweze kuitetea haki yako. Huwezi kuolewa bado mdogo sana. Umenisikia mwanangu? Na kuhakikishia mwanangu, nitasimama imara kupigania haki yako ya msingi.
Na wala usidanganyike wala usibabaike na maneno yoyote ambayo yatakayosemwa juu yako. Wewe simama na kuwa jasiri. Kila jambo linawezekana. Na kingine mwanangu, sio wote watakuunga mkono katika jambo lako ambalo utataka kulifanya. Wengine watasimama pale katika kukukatisha tamaa. Sasa usikubali kushindwa. Utaendelea kupambana kuisimamia haki yako. Hivyo mwanangu, inabidi uwe jasiri sana. Alafu pia mwanangu, katika maisha kuna kushindwa na kufaulu. Hivyo tegemea majibu yote mawili katika maisha yako. Japo ukiwa unaweka jitihada utakuwa zaidi unashinda kuliko kushindwa. Sawa mwanangu, naomba unielewe na uyatie haya maneno akilini mwako.
Mama, ukizungumzia kushindwa, mbona kama unanikatisha tamaa mama yangu?
Huko sio kukukatisha tamaa mwanangu, ila nimekupa huo kama mtihani. Ujue kwamba kwenye maisha kuna mitihani mingi. Hivyo usiweke tu akilini kwamba ni kuna kufaulu siku zote. Siku nyingine pia unajikuta unashindwa, ila ni kupambana na kuipata haki yako ndio kitu cha msingi. Umenielewa mwanangu? Yaani wewe kumbe tu uko hapo kumpandikiza mtoto ujinga kichwani, si ndio? Na akili zako mbili hizo. Hivi yote hayo uliyoyasikia hutaki kuamini, bado unamjaza mwanangu unamjaza mwanangu chuki, si ndio? Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo sitaki kumuona huyo mtoto anatoa mguu wake hapa ndani, aupeleke huko nje. Nimesema mwanzo na mwisho. Na hivi hapo tayari wageni wa kumuoa wako tayari, mashangazi zake na majomba zake wameshakuja tayari. Endelea kumjaza tu ujinga hapo, mpumbavu kabisa wewe. Naona unaota wewe mwanaume, sio bure. Nina wasiwasi na hiyo akili yako.